CHUM TV, Furaha Kiganjani.
Jeshi la Polisi Zanzibar limefanikiwa kuwakamata vijana 39, kati ya hao wanaume 15 na wanawake 24 wanaokwenda ufukweni mwa bahari huku wakiwa na nguo ambazo haziendani na maadili ya Wazanzibari na kufanya vitendo vinavyokwenda kinyume na maadili.
Mnamo tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 2025, tukiwa katika operesheni maalum kama hizi idara nilizozitaja, tunafanya operesheni za pamoja sasa hivi kwa sababu tumekuwa na tatizo, tumekuwa na wimbi kubwa sana la wananchi ambao wanavuruga maadili ya jamii yetu, maadili ya nchi yetu, na kuifanya sasa mji wetu, jiji la Zanzibar linakosa ile heshima yake. Miongoni mwa mambo hayo ambayo yanafanywa yanayokera na yanafanywa kwa kweli wananchi wanakosa furaha ni matumizi mabaya ya barabara, matumizi mabaya ya bichi zetu, matumizi mabaya ya vyombo vya moto. Watu wanapenda kufanya burudani, ni jambo zuri na ni jambo la kawaida, lakini burudani ina taratibu zake. Watu wanataka kutumia barabara hizi ambazo zimejengwa vizuri na serikali, lakini kuna utaratibu wa kuzitumia hizo barabara. Kwa hiyo tuna kundi kubwa la watu, nitawaambia, kutoka maeneo mbalimbali ambao wanatumia hizo nafasi vibaya. Miongoni mwa makundi hayo ni kundi la bodaboda. Vijana wetu wale ambao wamepewa heshima na mkurugenzi wa idara ya mawasiliano kupata kipato kupitia serikali kwa ujumla wake, lakini zile bodaboda wanazitumia vibaya, hiyo nafasi, hiyo ajira wanaitumia vibaya. Lakini kundi lingine ni kina dada. Tuna dada zetu wanajiorganize kwenye vitu vinaitwa vijora. Kuna nguo zinavaliwa, nguo maalum zinaitwa vijora, watu wanazivaa alafu wanafanya michezo ambayo ni ya ajabu ajabu, ule utu wao wanaupoteza. Kwa hiyo kuna kundi la kina dada. Unajua wanawake katika jamii ni watu wanaoheshimika sana, lakini hapa tumekuwa na kundi la kina dada wa ajabu, wanatumia bichi zetu, wanatumia barabara zetu vibaya kuidhalilisha nchi na kujidhalilisha wao wenyewe. Lakini pia eneo lingine ni madereva wa magari, mabasi haya matauni aisi na nini, nao wanatumia vibaya leseni ambazo tunawapa. Leseni zile kama mtu anafuatilia ile leseni, ile leseni sio ya kwako, ile leseni ni leseni ya serikali. Kwa hapa Zanzibar mamlaka ya mawasiliano ndio wenye ile leseni ile. Sasa unapewa ile leseni kwa ajili ya kuitumia upate kipato, ufanye mawasiliano, uende huku na kule, lakini wanazitumia vibaya. Kwa sasa kama nilivyosema, tunafanya operation ya pamoja. Kwa hiyo tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 2025 majira ya saa 1:30 vijana wetu kwa maana jeshi la polisi, watu wa mawasiliano na idara ya sanaa wakiwa katika shughuli hizo, tulipata taarifa kwamba kuna kundi kubwa sana, kubwa, makundi makubwa kabisa ya kutisha ya watu wako kwenye bichi zetu za kule Kiwengwa, lakini na Michungwani kule, Michungwa miwili. Zile bichi zimejaa mapikipiki, zimejaa watu, zimejaa watu ambao wako uchi, wamevaa nguo za ajabu, nguo zinazotisha, vijora. Vijora kama mnafahamu ni nguo laini laini hivi. Sasa wale wanazivaa zile nguo hawavai kitu kingine, wanacheza michezo ya ajabu. Kwa hiyo tukapata taarifa kuna kundi kubwa liko kule. Kwa hiyo tukaweka utaratibu wa kufuatilia. Katika ufuatiliaji huo, saa 1:30 pale Bububu tukafanikiwa kukamata kundi kubwa kubwa kabisa la watu. Kwa bahati mbaya, na kama mnavyojua, pikipiki karibia 600 hivi nyingi zilijaa, walifanikiwa kukimbia na kutoroka. Wale vijana wa pikipiki mnavyojua, kama nilivyosema, ni vijana wadogo, vijana ambao hawajali maisha yao. Kwa hiyo yuko tayari kwa lolote, yuko tayari hata kufa. Kwa hiyo wakaendesha ile pikipiki kwa vurugu, tukaona kwa heshima ya utu hakuna sababu ya kuwakimbiza, lakini tukafanikiwa kukamata magari matatu. Naomba niyataje magari yale na tuliyakamata katika mazingira gani. Tulikamata gari lenye namba za usajili Z 403 JY aina ya Town Hiace likiwa linaendeshwa na mtu anayeitwa Ali Amuri Hamis. Huyu ni kijana mdogo ana miaka 21. Lakini tulikamata gari lingine lenye namba za usajili Z 784 LL, nalo ni Town Hiace, nalo likiwa linaendeshwa na kijana anaitwa Ali Musa Kundi, nayo ni kijana na miaka 25 tu. Haya magari mawili haya Yalikuwa yamebeba maspika makubwa. Town house unazijua zile, ile town house imejaa spika, yale maspika makubwa zimefunguliwa mziki mpaka mwisho kwenye barabara ya umma. Wakitoka kwenye hizo bichi nilizotaja wanakuja sasa hapa mjini saa 1 usiku, muda ambao watu wanajiandaa kwenda kuswali, kufanya mambo ya msingi, lakini mziki ule unapigwa, mji mzima unatikisika. Lakini zaidi ya hilo tukalikamata gari lingine. Sasa hiyo ndio shida kubwa ilikuwa pale. Gari lenye namba za usajili Z 306 aina ya Costa. Hilo gari lilikuwa limejaa watu kupindukia. Lilikuwa limejaa watu wengi. Lilikuwa lina wanaume 15, Costa ile wanaume 15, wanaume 15 na wanawake 24 wamejaa ndani ya ile Costa. Wanawake wote wamevaa vijora, wanacheza. Zile speakers zinapiga mziki. Yaani ile Costa iko mbele, kuna hiyo speaker, nyuma kuna mabodaboda waliowaambia. Kwa hiyo
Hii ni CHUM TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mimi ni Subira Salo.